Kwa nini twende kwa waganga? Tuamini waganga kuliko Mungu. Yaani hapa mimi mwenyewe unavyoniona muda wote ndio hivyo, mamangu anashiriki kwenye Injili, tunasali, tunaimba, tunaomba, tunamwimbia Mungu muda wote. Tulivyokuwa na shiriki, yani shiriki yangu ilishanipeleka kwamba hata mtu akinigusa mwili wangu kidogo na lazima niende kwa mganga.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Latifa. Latifa bwana alipata misukosuko hivi karibuni baada ya ile ndoa tu ya Mama Hadija na aliyekuwa mume wake Latifa Hasani kupita tu, akapata matatizo fulani hivi, akasema tupo hapa kupiga naye story tujue kwa sasa hivi wamefikia wapi na uamuzi wake upi kumng'ang'ania Hasani au kuachana naye. Habari ya leo?
Salama, sijui za kwenu.
Kwetu sisi poa kabisa. Ise, umetutenga sana ukaenda kujificha.
Kuwatenga sio kupenda, ni maamuzi ya watu wenyewe walitaka hivyo basi ikawa hivyo.
Nani unajua au unahisi alikupiga lile zongo ukaona utulie kidogo?
Hata kuwa nani zaidi ya Mama Hadija.
Unafikiri alifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kama mume mbona ulikiri pale pale ulipokuwa umenasa pale ukakiri kwamba nimemwachia. Unafikiri sababu gani?
Sababu zake anazijua mwenyewe, kwa sababu bado yeye anaona kama vile mimi labda nitakuwa namdanganya kuhusiana na mume wangu, na ni kweli kweli nimekiri na kusema naomba samahani kuhusiana na mume wangu, lakini ilikuwa haijatoka moyoni. Yaani bado sio kama ndo nimemwacha mume wangu kwa design, ndo kwa anasema pale, nilikuwa nasema tu ili niweze kutoka pale. Na Isa akaligundua hilo na ndio maana akanipiga lile juju.
Yaani kwamba wewe pale ulikuwa unaongea kwamba jamani, mimi mume wangu nakuachia, lakini wewe moyoni mwako bado unamtaka yule jamaa.
Ni mume wangu, lazima niongee tu kwa kumfurahisha yeye. Baadaye mimi mwenyewe ningejua nafanyaje, lakini naona yeye mwenyewe sijui ni kwa sababu mchawi akastukia, sijui kwa sababu na yule mganga siku ile alikuwepo, kuna mambo alieleweshana. Kwa hiyo mimi baada ya pale kuna vitu niligaiwa, sijui ilikuwa chakula kama biriani, aina ya biriani. Ndo niligaiwa nikala. Kula ndo hivyo nikaanza kuharisha tangia siku ile, siwezi kuwaficha, yani sijatoka ndani mpaka leo hivi ninavyokuambia.
Yaani kumbe alikupiga juju la tumbo lilikuwa limekushika kweli kweli.
Yaani nilikuwa siwezi hata kuinuka kitandani, mimi ni wa hapo hapo.
Okay. Nini sasa unakifanya kwa sasa hivi? Labda unategemea kumrudisha Hasani au unafanyaje sasa hivi? Sasa hivi nini mnachoendelea nacho?
Tunachoendelea nacho kwa sasa hivi sisi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Yaani mpaka Mwenyezi Mungu ashushe rehema zake, basi mambo yatakuwa tu mazuri, kwa sababu tumeona kuhusiana na haya mambo ya waganga waganga haya sio mazuri. Sababu hata mganga mwenyewe anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusimrudie huyo Mungu ambaye yeye anamsaidia kila mtu? Na ndio maana sasa hivi tumeamua kumrudia Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na familia yangu yote tumeamua kumrudia Mungu kwa ujumla, ili mradi maisha yetu yaweze kutoka huku tulipo kwenye yani huu ushirikina ambao tupo mpaka sasa hivi, yani mambo ya kushiriki tunatoka huko, mimi pamoja na familia yangu.
Okay, ina maana mama ndio tuliongea naye akatuambia naye anaenda kwenye maombi. Wewe vipi, na utakuwa na mambo ya kanisani au itabidi umuite shehe? Kwa sababu mimi najua nyinyi imani yenu ni Waislamu.
Maombi ni maombi. Siwezi kusema eti nitang'ang'ania na haya maombi ya Kiislamu kwa sababu mimi ni Muislamu pekee, hapana. Mama yangu huko anakoenda aombe kwa imani yake, kwa sababu alikoenda pia ni kwa Mwenyezi Mungu, yeye aende akaombe, na mimi imani yangu naelekeza kwenye Uislamu wangu, basi nitaita mashehe na maustazi watanisomea, na yeye ahangaike kwa mapadri kwa nani, ili mradi mimi niweze kurudi kwenye hali yangu kama kawaida, kwa sababu hapa nilipo naongea yenyewe bado sipo vizuri, bado yani sijakaa vizuri kivyo.
Bado hujakaa vizuri kihivyo. Limekuwa ni wazo la nani kwamba sasa hivi mwanze kumtegemea Mwenyezi Mungu, msitegemee waganga peke yake kama mlivyokuwa mnafanya mwanzo?
Hili ni wazo la mama. Mama ndo alikaa akaona kwamba hili wazo ni zuri, kwa sababu kashaona akiwa kama mzazi aliyoyapitia ni mengi katika hii dunia. Akaona kabisa huku tunakoelekea mara huyu shirki huyu shirki, tushashiriki sana vitu vya kishirikina. Kwa hiyo kwa nini tusimrudie Mwenyezi Mungu? Na ndio maana mamangu alipofanya muafaka huo pia namshukuru pia kwa muafaka huo, kwa sababu ndio ulionifanya mpaka hapa nilipokaa, ni kwa ajili ya huyo huyo Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani nawashukuru kwa kweli.
Na nimekaa hapa kwa ajili yao na nitaendelea kukaa kwa ajili yao. Kwa hiyo yani kusema swala la waganga tena, mimi kwa kweli hapana. Hadi babangu alikuwa anakuja na huyo mtaalamu tukamuelewesha, naye pia akaelewa, akaona basi kama imefikia huko kweli tumrudie Mwenyezi Mungu, pia sio swala baya, wala tumrudie Mungu. Kwa hiyo tumeafikiana wote kama familia, tumeamua kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Babako mzee Athmani ni mtu wa waganga wa kienyeji tangu mwanzo, tangu miaka yote, tangu kijana. Kulikuwa na urahisi gani au ugumu gani kumshawishi kwamba aje upande wenu na yeye akakubali?
Unaambiwa hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho. Kweli yeye ni mtu wa wataalamu sana, lakini huwezi amini kwenye swala hili tulivyomwambia tu kuhusiana na hivi na hivi na hivi na hivi kuhusiana na kumrudia Mungu, kwa kweli hakupinga. Alisema tu basi sawa, sababu huyo pia ni Mwenyezi Mungu na tunatakiwa tuna yeye tumuombe. Na hata kama yeye, yani sisi tunaishi kwa ajili yake, kwa nini twende kwa waganga? Tuamini waganga kuliko Mungu. Yaani hapa mimi mwenyewe unavyoniona muda wote ndio hivyo, mamangu anashiriki kwenye Injili, tunasali, tunaimba, tunaomba, tunamwimbia Mungu muda wote, tunamuomba Mungu muda wote. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Unahisi kutakuwa kuna utofauti gani ukilinganisha na pale mlipokuwa mnamtegemea mganga, kila mkipata jambo mnasema bwana, sisi tunataka mtaalamu, tunataka mtaalamu, na sasa hivi sasa mmeona haya mambo mwache kidogo. Unaona kama labda kuna utofauti wote?
Utofauti na uona kwa sababu nilivyokuwa na shiriki, yani shiriki yangu ilishanipeleka kwamba hata mtu akinigusa mwili wangu kidogo na lazima niende kwa mganga nikamloga au nikamfanyia kitu kibaya. Yaani nilishakuwa mshirikina, yani nibakiza tu kuwa mwanga, niwe na paa tu na ungo basi. Napotaka kwenda niende kula nyama za watu, yani nilichobakisha ni hicho tu. Ila isipokuwa shiriki kisha kukaa kwenye mwili au kisha kukaa kwenye damu, wewe unakuwa yani ni mtu, yani mtu yoyote asikukwaze, akikukwaza basi unamwendea kwa mganga. Kwa hiyo ni mbaya. Bora umshtakie mtu kwa Mwenyezi Mungu, mtu kakukwaza mshtakie kwa Mungu. Huoni maisha yako yanaenda vizuri. Yani nimeona kweli utofauti mkubwa. Sasa hivi hata ukiniuzi mimi naona flash, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia hata mtu akikuuzi msamehe. Msamehe, mlilie Mungu. Kama ni kweli ana makosa au ni wewe mwenye makosa, basi Mungu atawapeni majibu. Kwa hiyo mimi naona yani kwa kifupi, bora Mwenyezi Mungu kuliko shirki ya kidunia kwa kweli.
Sawa sawa. Vipi sasa kuhusiana na mume wako? Mume wako tumeambiwa haonekani tangu alipofunga ndoa. Mama Hadija ni kama amemweka sehemu mbaya. Vipi kuhusiana na hilo? Kwanza wewe ulishahisi labda kunaweza kuwa na kitu kama hicho?
Kuhisi nilishawahi kuhisi kwa sababu Mama Hadija mimi namfahamu vizuri tangia mwanzo mpaka huu mwisho unavyoona. Kwa hiyo haya yote niliyajua kabisa atakujaga kumkuta yule kaka, lakini nilimwambia hakunisikia. Na ndio maana mimi nikawa napambana kwa ajili yake baada ya haya yote asije nini akaja akatokea. Na ndio maana mpaka mimi yule mama alivyoona mambo yasiwe mengi, bora huyu nimlaze ndani hata paralyze aumwe mpaka hata umauti umkute, ili mradi mimi nimfanye Hasani ninavyotaka mimi. Lakini Mwenyezi Mungu pia hakutaka hilo, hakutaka mimi nife kabla ya wakati. Hakutaka mimi yani niondoke duniani labda kabla ya muda wangu, sio kwa kutaka yeye Mama Hadija. Ndio maana Mwenyezi Mungu kanitoa pale nilipokuwa, nimeumwa sana. Na ndio maana akanielekeza kwake, ili mradi yeye ni muabudu, nitoke kule nilipokuwa nirudi huku kwake yeye. Na ndio maana nimerudi kwake, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Sasa tutampataje yule? Unafikiria saizi labda tutafanya nini kwa ajili ya kumpata Hasani? Kama hivyo kashachukuliwa, inawezekana kafichwa, au labda anataka kufanyiwa kama vile vilivyokuwa amefanyiwa kaka yako, sema mkamuokoa mapema.
Kakangu tulimuokoa kwa njia za uganga, lakini huyu Hasani hataki kumuokoa kwa njia za uganga wala za nini. Ninachokitaka kukiokoa kwa Hasani ni kuhusiana na mashehe na mapadri. Hasani atarudi tu, sababu yule ni Mungu tunayemuomba sisi, ambaye mganga naye anamuomba huyo huyo Mungu, ili mradi yule mtu afanye nini? Arudi. Tunachokifanya sisi ni kuomba sana, yaani tunaomba na Hasani atarudi. Kuna mashehe atakuja, tutapiga dua inshallah, Mwenyezi Mungu akijali Hasani atarudi.
Umebahatika kuongea na Hadija tangu kipindi kile yale mambo yalipotokea. Najua yule alikuwa rafiki yako sana, naye japokuwa ujaribu kumsii kidogo arudi kwenye njia iliyonyooka, njia yenu.
Nani Hadija?
Ndio wifi yako.
Hadija bwana yeye pia sichoki kwa sababu mimi tayari nishakuwa mtu wa Mungu. Anakoelekea sipo, nilikuwa tunamsihi kama kuna uwezekano arudi tushirikiane kwenye haya maswala. Imadi hata mama yake pia atoke kule ambako aliko, siko mahali pazuri. Sababu kuitwa mchawi kila wakati sio jambo zuri. Haimpendezi pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana yule akija akisomewa dua labda akiamua kuacha vile vitu, tayari na yeye ameshakuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ina maana akitakiwa kuwa mtu mzuri basi awe tu mtu mzuri, yeye ndo anatakiwa amshawishi nani? Mama yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia Hadija kwa kweli.
Ina maana yote yale aliyokufanyia kukugeuka wifi yake, wewe yale mambo umesamehe.
Shamsamehe kwa sababu mimi nishamrudia Mwenyezi Mungu.
Na vipi sasa kaka yako nilisikia amechukuliwa, yupo nyumbani kwako, naye yupo mtu wa ibada. Itawezekana kweli kumshawishi Hadija aje upande wenu kweli ili naye awe mtu wa ibada, aache haya mambo ya kishirikina anayoshirikiana sana mama yake?
Inawezekana, kwa nini siwezekane? Hamna jambo linaloshindikana kwenye hii dunia. Ni maamuzi tu na kuamua. Kweli tukiamua Hadija naye anarudi kwenye kundi. Kwa nini asirudi? Anarudi kundini vizuri tu. Kwa hiyo yani hayo ni mambo tu ya kawaida. Kuhusiana na Hadija, Hadija tunamuomba Mungu atarudi naye pia kundini taratibu. Ila kuhusiana na mama Hadija, dawa yake iko jikoni, ndo kama hivyo. Hata kwa Mwenyezi Mungu lazima utashikwa ule uchawi, afu baadaye ndo umrudie nini? Mungu. Ili mradi dunia yote ijue kabisa wewe ulikuwa hivi. Afu baadaye umerudi umemrudia nini? Mungu. Kwa hata yeye mama Hadija ipo siku tu yatamrudia, atashikwa, atafanywa hivi hivyo.
Tarudi.
Akiamua kumrudia Mungu basi amrudie, akiamua kuyarudia maovu yake basi ayarudie.
Umepitia wakati mgumu sana. Inakuwaje unakuwa rahisi sana kusema wewe unamsamehe Hadija aje tu? Na mpango wenu ule ulikuwa ni kuvunja ndoa ya Hadija pamoja na kakako. Saizi itakuwaje sasa ikitokea labda Hadija akakubali au hata akakataa? Mtafanyaje? Mpo bado mna mpango wenu wa kuivunja ile ndoa au lile jambo litakuwaje?
Kwa sasa hivi nikwambia tutavunja ndoa, sio tutafanya nini? Hapana. Yaani kwanza mimi sasa hivi ninachokiangalia yaani ni mimi nipone na nirudi kwa Mungu wangu tu rasmi, na Hasani aweze kurudi na Hadija pia atoke kule ambako yupo, kwa sababu sio yeye akili yake, na yeye pia nikashawishiwa na mama yake. Lakini kusema eti kwamba labda nitafanya hivi nitafanya hivi sio kweli. Yaani mambo tena kurudi kule nilikotoka, sijui kusema ndoa ya mtu sijui nivunje sijui nifanye nini. Yaani hilo swala la kuvunja ndoa hapana. Na kusema swala la yaani ndoa yake inatakiwa irudi, sababu pia Mwenyezi Mungu anapenda ndoa ya mtu irudi, sio watu kuachana. Unaambiwa unapopatanisha ndoa ya mtu mmoja sawa sawa na thawabu 1000. Maisha mengine yaendelee, na sio kusema nitaenda kuvunja ndoa yake, sio kweli. Yale yalikuwa maneno ya mwanzo tu, ila nishakwambia nimebadilika, nimemrudia Mungu wangu mimi.
Sawa sawa. Kuhusiana na Mama Hadija, Mama Hadija amekuchukulia mumeo na Mama Hadija wanagombana sana na mama yako mkwe. Labda upo tayari sasa kushirikiana na mama yako mkwe myatoe yale mavitu mabaya aliyoyashikilia Mama Hadija mle ndani, kwa sababu inaonekana yanakuwa ni hatari, amekuwa akiwatesa sana nyinyi, familia yenu, hata watu wengine tu.
Uwezo wa kushirikiana mimi na mama mkwe wangu ninao, lakini sio kwa njia ya kishirikina. Ila mama mkwe wangu mimi kaelekezea sana bado nini kwa waganga. Kwa nataka ahangaike yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. Yakishamshinda atarudi kwangu. Ili ndo tupange kwamba bwana sisi tunafanyaje kuhusiana na nini na Hasani. Lakini sio kwa njia za kishirikina. Yeye ahangaike kwa sababu tayari tangia mwanzo pia alishanitenga. Ila kama kusema anahangaika, ahangaike kwa sababu yule ni mwanae. Ahangaike na mimi yule ni mume wangu. Kwa hiyo mimi nitahangaika mimi ninavyojua na yeye atahangaika anavyojua. Ila njia ya kishirikina kwa kweli anayoelekea mama mkwe wangu sio sahihi. Arudi huku tuliko, tushirikiane, mradi letu liwe moja, basi mwanae aweze kurudi. Lakini siko huko anakotaka yeye. Kusema sijui atasema aende wapi, sijui atamfanyaje, sijui atamfanyaje. Kwa sababu yule alikuwa shoga yake na hadi walikuwa wanashirikiana mambo mengi tu. Si ajabu naye pia ana maovu yake. Kwa hiyo siwezi nikasema eti namtetea mama mkwe wangu, hapana. Ila tu namwambia kama yeye anataka tushirikiane, amrudie Mwenyezi Mungu kama sisi tulivyomrudia Mungu.
Okay. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda maneno machache unaweza kuongea kwa Mama Hadija. Mama Hadija unajua ni mtu fulani amekuwa akiyumba yumba sana, ni kama hajui kama kuna Mwenyezi Mungu.
Mama Hadija, maneno machache ninayotaka kumwambia kwamba yeye hakujiumba mwenyewe, kaumbwa na Mwenyezi Mungu, na kama kaumbwa na Mwenyezi Mungu basi afate matakwa ambayo Mwenyezi Mungu anayataka yeye ayafuate, na sio kutaka yeye anavyotaka yeye, kama hii dunia yeye kaiumba yeye. Sio kweli. Asizani kila mtu kwenye hii dunia atamuweza. Kuna watu wengine hawawezekani. Kwa hiyo yeye anachotakiwa amrudie Mungu wake tu, ajisalimishe mwenyewe kwa Mungu wake kabla hajawa mambo mengi. Lakini huko anakotaka kwenda sipo. Ndio hicho tu nachotaka kumwambia Mama Hadija.
Mshauri na wifi yako Hadija kidogo, kwa sababu yeye kidogo amekuwa akimsikiliza mama yake, ni kama yeye anasema na mama yake ni kama mapacha. Mshauri kidogo naye anaweza kukuelewa.
Mimi ninachotaka kumwambia Hadija, unakoelekea sipo, kumbuka hiyo sio akili yako. Usiongee sana, kaa chini jifikirie, kwa sababu Mungu anakwambia hivi, hata kama ulikuwa unalogwa, kuna muda kuna akili pia Mungu anakupa, anakuletea bwana, anakwambia kabisa huku ulipopelekwa sipo. Lakini wewe mwenyewe ina maana kama hutaki kuisikiliza ile kauli ya Mwenyezi Mungu ukafuata kauli ya shetani, basi ifuate, ila toka huko ulipo Hadija. Ndio maneno tu hayo nataka kumwambia wifi yangu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.